Acha tuelekee maeneo mengine katika kaunti ya Nakuru ambapo wanafunzi watatu wa shule ya upili ya Solai katika kaunti ya Nakuru wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na uchomaji wa bweni katika shule hiyo. Kijiri zaidi ya wanafunzi 50 waliopata majeraha katika shule hiyo walipokea matibabu huku wengi wa wanafunzi wakitumwa nyumbani na wengine wakisalia shuleni. Mike Chalo na mengi zaidi.
Awali wazazi walifurika katika lango kuu la shule ya wavulana ya Solai kutwa nzima wakiwa wamejawa na hofu baada ya mkasa wa moto ulioteketeza bweni la wanafunzi 88 usiku wa kuamkia leo.
Ndio saa hii sasa ndio imewaka.
Moto huo ulioanza saa 1 jioni ukisababisha kizaazaa kilichodumu hadi saa 7 usiku. Wanafunzi 50 waliopata majeraha na mshtuko wakihudumiwa.
So perhaps the students who were taken to the dispensary, how many can you recall they were?
50.
50.
They were 50.
They were not in the rooms. In fact, they were doing their preps. But we managed to take them to the nearest county, sub-county hospital.
Sisi tumekaa hapa masaa kutoka 6, saa hii sasa ni saa 7 hatujakula. Sasa hiyo mambo inatushia ni gani?
Kwa sasa wanafunzi watatu wamekamatwa, uchunguzi wa sababu ya uchomaji wa bweni hilo na chanzo cha moto ukiwa umeanzishwa.
Huyo mwanafunzi mmoja ambaye tulimshika jana ni kwa sababu watoto wengine walisema is a key suspect. Baada ya yeye kukamatwa, aliongezea kuna wawili ambao tuna suspect mmoja wao ndiye aliwasha.
Wanafunzi wa kidato cha 4 na cha 3 wametumwa nyumbani huku wakitakikana kurejea na wazazi wao siku ya Jumatatu na Jumanne mtawalia.
We have declared as a board that we are going to give them a break for 3 days. Some will be leaving tomorrow morning, and then the Form 4s will be joining us on Monday with their parents, and then Form 3 on Tuesday with their parents.
Hata hivyo, wanafunzi wa gredi ya 10 wamesalia shuleni humo. Mike Chelo, TV47.